Asha ni binti mpole mwenye ushauri, Babu Sele ni mtu
Hii sasa imekuwa sinema kamili. Ni nani aliyosambaza hizi taarifa? Maana sio kusambaza huku. Nabaki kujiuliza tu. Hatari. Maana najiuliza hii siri imekuwaje mpaka kila mtu anajua, mpaka kichwa kinaniuma, yaani nashindwa hata kuelewa. Ona balaa, hatari sana, mpaka kichwa kinaniuma. Changamoto, nachoka kabisa.
Ila na Tete kwenye mahusiano.
Musa, vipi ndugu yangu, mbona siku hizi unakonda eh? Shida nini Musa?
Wanasemaga mlevi hana akili, lakini leo hii umeona kama mimi nimepona. Kweli mwanangu, mimi ni changamoto sana, yaani matatizo makubwa sana. Samahani nikwambie, bora tu nikwambie moja kwa moja, kwa sababu kama moyoni mwangu utazidi kunisumbua.
Niambie Musa, niambie eh? Au niamini?
Naam. Kuna mwanamke ambaye nampenda sana, tena mpenda mno. Nilitamani nimpe kila kitu, nilipanga vitu vingi mimi na yeye, lakini cha ajabu alichokuja kunifanyia ni maumivu makubwa sana ambayo nimepitia mpaka nafika kwenye hali hii.
Musa, pole sana, ila mapenzi ya kweli siku zote hayafichiki. Big up. Kama unavyoona ishakuwa nusu hii, mimi nenda zangu juu.
Mtawavi, Mtaa wa Vibanda. Mtaa wa Mtaa wa Vibanda. Kuna isha mengine baada ya haya yanahitaji.
Tena afadhali nilivyokuona. Nataka unipe jibu moja tu. Unanipenda unipendi?
MTAA wa Vibanda Pestes.
Nakupenda, lakini nina deni la maisha.
Haya yanahitaji uvumilivu. Musa yanamtesa mapenzi, atajui lipi la kufanya. Juma Chapombe mapenzi yamesuzua. Zainabu mama wa Kitasili nazijua, Lema naye kachanganyikiwa na mapenzi ya kulazimishwa. Asha ni binti mpole mwenye ushauri, Babu Sele ni mtu wamesalila na Tete kwenye mahusiano. Mtawavi, Mtaa wa Vibanda. Mtawavi.
Wasikia?
Bro, vipi?
Rehema ni wangu mimi. Rehema ni wangu mimi. Yaani unajisumbua.
Mapenzi sio mali.
Semaje? Sasa kwambia Rehema ni wangu mimi dogo.
Poa, niache mwanangu. Vipi?
Sasa kwako si kwako wewe au?
Poa.
Tatizo ni nini? Mbona mnakuwa kama wapumbavu? Shida ni nini? Mbona mnatia aibu jamani, mabarabarani watu wanatazameni kwa sababu ya nini?
Bro. Mambo unayopitia yote chanzo ni huyu.
Kwa nini mara ngapi nakwambia ndugu yangu kuhusu na mahusiano, achana nayo. Alafu ndugu yangu, siku zote tambua kitu kimoja, Mapenzi sio pesa. Sawa eh? Yaani kiufupi unajisumbua. Mapenzi inawezekana kwa una pesa zako na wewe usipendwe. Kwa hiyo kuwa makini, chunga sana akili lako. Ndugu yangu, achana na mambo. Bado una time kubwa sana kufikiria maisha yako. Achana na mambo ya mahusiano, atakusumbua. Twende nyumbani. Maana nimegari sasa safari yenyewe naona utapasuka, tuondoke nyumbani.
Shoga yangu, wanaume wazima wanagombania mwanamke kweli?
Unasema kweli?
Mjini nyota, si wanawake tuko hapa tumekaa tumetulia, hata kama hatuoni.
Kwa kweli hata kuitwa bure kama visiki watu wanawake tu. Tuna kasoro gani sisi?
Kaka, hata sielewi shoga yangu, tuondoke zetu, maana tumechunda tuna hata moja.
Mwenzangu.
MTAA wa vibanda pestes. Avibanda oh, duse. MTAA wa vibanda blestes. Avibanda oh, duse. MTAA wa vibanda blestes. Avibanda oh, duse.
Kwani mimi nimekukosea nini? Mm? Au nimekufanyia kipi kibaya labda? Mpaka unaniadhibu kiasi hiki jamani, eh? Mbona mimi nakupenda. Na mimi nakupenda sana tu. Hebu nihurumie japo kidogo. Eh? Usiniadhibu kiasi kikubwa mpaka naanza kujisikia vibaya, mpaka naona kama dunia inanielemea hii kwa ajili yako. Neema. Au nimefanya kosa kukupenda? Eh? Nimefanya kosa kukupenda mpaka unaniadhibu kiasi hiki, si ndio? Kosa langu ni nini? Hmm? Hebu niambie kosa langu ni nini?
Haikuwa dhumuni langu, nililazimishwa na hayakuwa mapenzi ya kweli.
Ngine badala ya haya yanahitaji uvumilivu. Musa yanamtesa mapenzi, atajui lipi la kufanya. Juma cha pombe, mapenzi yamemzuzua Zainabu, mama wa kitaa, siri anazijua. Lema naye kachanganyikiwa na mapenzi ya kulazimishwa. Asha ni binti mpole mwenye ushauri, Babu Sele ni mtu amesali, ila anatete kwenye mahusiano.
Nimewaita hapa, kuna kitu nataka niwaambie kutoka moyoni kwangu. Kiukweli mimi nampenda sana Musa.
Lema, hatimaye tumeshinda.
Oh, mtaa wa vibanda.
Musa, kuna jambo mimi nataka nikwambie.
Jambo gani?
Unajua we ni ndugu yangu kabisa, alafu nikikuangalia naona kabisa kuna harufu ya matatizo inanukia nukia hivi hivi. Musa, kwa nini usiachane na haya maswala ya mapenzi ndugu yangu?
Mimi nikwambie Juma. Yaani mimi sitoacha mapenzi yangu yaharibike kirahisi. Nilipo radhi nife, ila sitoacha mapenzi yangu yaharibike.
Oh, haya ni maajabu. Okay, We continue another day. See you later.
Sawa. Ila mimi niko hapo hapo, sitoacha penzi yangu yaharibike kirahisi.
Oh, mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Na wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Mtaa wa vibanda. Kuna maisha mengine badala ya haya. Yanahitaji uvumilivu, Musa yanamtesa mapenzi. Atajui lipi la kufanya Juma cha pombe. Mapenzi yamemzuzua Zainabu, mama wa kitaa, siri anazijua. Lema naye.
Rehema mpenzi wangu, wewe kama mtu una hofu, shida nini?
Hamna kitu.
Hamna kitu vipi? Wakati njia nzima kila nikikuangalia mtu mwenye hofu. Hebu niambie.
Hamna, mimi mbona nipo kawaida tu.
Rehema, hapana kabisa, unakaa mtu ambaye mwenye hofu kabisa, na sijakuzoea kuwa katika hali kama hiyo. Na tambua kuwa wewe ni chaguo lako kabisa ni Bwana Musa, lakini tambua kitu kimoja, ukweli uchelewa, lakini mara nyingi huwa unafika.
Hamna, mimi sina shida yoyote. Tunaweza tukaenda tu.
Hii sio kawaida. Mbona hali inazidi kuwa hivi? Hapa kuna mchezo mchafu unaendelea.
Oh, mtaa wa vibanda. Oh, mtaa wa vibanda. Nahitaji kunaisha mengine badala ya haya. Yanahitaji uvumilivu, Musa yanamtesa mapenzi. Hatajui lipi la kufa.
Jamani, mimi nilienda kwa bwana mdogo Musa, nikazungumza naye na nikamweleza tu wazi, nikamweka wazi, nikamwambia kuwa mimi kuna harufu ya matatizo Musa nainusa kutoka kwako, lakini naona kama kunielewa. Sasa sijui tunamsaidiaje.
Ni kweli Musa anampenda sana Rehema, lakini mimi Rehema nilishamwambia. Alichonijibu, laiti ungejua usingeongea haya. Kwa mimi sikuelewa kamaanisha nini.
Au kuna mtu mwingine anampenda?
Hapana, hapana, yule mwanamke anampenda sana, lakini kuna mshikaji ambaye anamlazimisha.
Kwa hiyo tunamsaidiaje sasa?
Tutamshinda kiakili na si nguvu.
Sawa, sisi tumekuelewa. Acha kwanza tuende zetu nyumbani tujue tutamsaidiaje.
Safi. Okay. See you.
Oh, mtaa wa vibanda. Na wa vibanda.